So, katika hizo kama nilivyosema, short term plan ni kampuni ya GSM kuisupport Yanga. Lakini long term tunatakiwa sasa tuifanye Yanga iwe stable yenyewe.
Okay.
Sasa tuliona potential kubwa ya wanayanga, mashabiki, wanachama nchi nzima, lakini pia mahusiano kati ya wanachama na club yalikuwa madogo. Tukiweza kuya improve yanaweza kutuletea faida kubwa. Kwa hiyo hii long term hii ikawa iko chini ya La Liga kwenye upande wa ushauri, na sisi tulikuwa tuna kamati yetu. Nakumbuka wakati tuna launch program Serena Hotel pale, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 mzee wetu Kikwete alitupa ushauri mzuri ya kwamba mnawaleta hawa La Liga ni watu ambao wako very, very reputable international na wana culture zao, wanaheshimika, lakini na nyie kama Watanzania, viongozi wa Yanga, mnajua nini ambacho kipo Tanzania na mnahitaji nini, yani kwa maana mahitaji ya kuelewa mahitaji yenu, lakini pia kuna international content ambayo mtaipata kutoka La Liga.
Wanaheshimika manake.
Sasa akatuambia changanyeni hivi vitu viwili, msije mkaibeba taaluma kutoka Spain kama ilivyo mkaileta Tanzania bila kuangalia
Mazingira.
Mazingira. Sasa mazingira ni tofauti vile vile.
mazingira. Kwa hiyo huku mna shida ya kupata taaluma na wenzenu wanayo taaluma, lakini make sure hizi taaluma zina blend vizuri. Kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 mzee wetu Jakaya alituasa wakati tuna launch hiyo program. Kwa hiyo ni kweli tukawa tumefanyia kazi hiyo kauli yake kwa kujifunza kutoka kwao, lakini kuangalia mazingira ya wapi tunakwenda kuimplement hiyo project. Sasa mambo matatu ambayo tulianza nayo. La kwanza lilikuwa ni umiliki wa club. Yanga ina wanachama ndio wanaoimiliki club 100%.
Okay.
So ni association. Sasa tunataka tuipeleke katika mfumo wa kisasa. Je, kuna aina ngapi za umiliki wa club? Tukajifunza kuna aina tatu. Ya kwanza ni umiliki wa club ambao ni association, ni public football club. Aina ya pili ya umiliki ni private football club. Najua hata Feti anaweza kuelewa. Azam Football Club ni private football club. Inamilikiwa na mtu.
Na mtu binafsi.
Okay.
Hakuna wanachama pale.
Mashabiki tu hapo.
Mashabiki wapo, lakini wanachama they're not part of the ownership. Huo ni mfano wa club ambayo ni private. Na Yanga na Simba ni public football club.
Public.
Lakini kuna aina ya tatu ambayo sasa ni inaitwa mixed model. It's a mixed ownership. Iwe na sehemu ya public na iwe na sehemu ya private.
Inachanganya zote mbili.
Ni mchanganyiko. Mfumo mchanganyiko.
Hii aina ya kwanza engineer, kwingineko kuna watu wanaifuata hii klabu inakuwa ni ya wanachama duniani.
Yes.
Ni wapi?
Yeah.
Kwa 100%.
Real Madrid hakuna mmiliki pale.
Real Madrid.
Pale ni wanachama. FC Barcelona haina mmiliki, ni wanachama.
Lakini unaposema neno association maanake ni legal, yani kisheria ipo.
Yes.
Kwa Yanga na Simba ni
Ni association.
ambazo ziko zimeandikishwa kabisa.
Yes, zimesajiliwa. Hii kama Young Africans zimesajiliwa Ilala.
Okay.
Kwenye usajili ni association inamilikiwa na wanachama, ni klabu ya wanachama. Kwa hiyo wale wanachama ndio wanaomiliki klabu ya Yanga. Na Azam Football Club it's a private football club ambayo inamilikiwa na mtu binafsi au kampuni au taasisi binafsi.
Okay.
Sasa tukajifunza hizi aina mbili zote zina faida na hasara. Faida ya association ni kwamba kuna connection kati ya wanachama na ile club. Very good connection. Bond is very high. Ndio maana utaona Yanga na Simba zinapendwa kwa sababu watu they feel kwamba hiki
Wanaimiliki ya
Ya kwetu.
ni miliki yetu.
kwao.
Disadvantage yake kubwa ni kwamba hakuna window ya investment. Yaani investment pale ukiweka pesa yako Yanga ni sawa sana umeenda kumwaga. It's a public.
Hizo maana yake ni kasoro hizo nazitaja.
Hizo ni kasoro, disadvantages. Public football club investment yake ni ngumu kwa sababu hakuna ownership. Mtu yote anainvest anataka kupata returns. Ukisema unaweka hela kwenye club kama Simba au Yanga na ukasema hapa na invest, mwisho wa siku hautakuwa na return, yani yale marejesho sio sehemu ya umiliki wako.
Kwani engineer, wakati unaendelea hapo kwenye nadhani katika shule ambayo pia na mimi umenipatia kwamba kuna klabu kubwa duniani zipo ambazo 100% zinaendeshwa na wanachama.
Si umeelewa hapo? Ni wanachama. Yes.
Wale wanafanyaje inapokuja swala la uwekezaji?
Very good. Ndio hapo sasa tunapokuja. Kwa hiyo nataka sasa nikupe advantage na disadvantage na kwa nini Yanga tuliamua mfumo tofauti na huo. Kwa hiyo huku kwa wanachama, vilabu ambavyo vinaendeshwa na wanachama kuna connection kubwa, ni advantage.
Ndio.
Lakini disadvantage yake, there is no window of investment. Hauwezi kuwekeza pale. Labda Masudi kasema nakuja na bilioni 5 nataka niwekeze kwenye hii club alafu nitapata faida.
Okay.
Hakuna window inayokuruhusu wewe kupata faida pale.
Kwa sababu ukiweka unakuwa kama mwanachama wa kawaida, decisions zinafanywa kwenye mkutano mkuu, dividend haijawahi kutoka kwa mtu yoyote
Na ndicho ambacho kimekuwa kitokea kwa miaka yote kujuma kwa vilabu vyetu hivi Simba, Yanga na vingine.
kwa vilabu vyetu mpaka sasa hivi.
Maanake hata mazingira ya kulinda maslahi ya mwekezaji yanakuwa ni magumu.
Mwekezaji hana window, yani unless umfungulie window. Lakini kama mwekezaji ukija kuweka Yanga kwa sasa hivi au Simba, maana yake kama haujanunua share ukawa part of the ownership ya club, unarudi kuwa kama mwanachama wa kawaida. Sawa?
Na
Sasa nitakwenda huko, mtanielewa vizuri.
okay.
Kwa hiyo hakuna window investment, lakini kuna emotional connection. Sawa, kati ya club na watu.
Ambayo okay.
Sawa. Ukija sasa kwenye mfumo ambao ni private football club kama Azam. Sawa, ni private football club. Inakuwa na minimum link au minimum connection emotional kati ya Azam na mashabiki.
Hisia zile zinakuwa sio kubwa, yani huwezi hata ukajiua.
Sio kubwa hivyo. Kwa hiyo watu wana feel watu hii bana property ya mtu fulani.
Ni ya mtu fulani. Yes.
Umeelewa? Lakini uzuri wake ni nini? There's a window of investment.
Uwekezaji unaingia.
Una nafasi nzuri sana kuwekeza.
Na neno uwekezaji maana yake ni kwamba unatarajia pia kitu utakachokipata baada ya pale, return.
Ndo motivation ya kuwekeza hiyo.
Umeona hapo? Ndio ukitazama Azam, it's very easy, wanaweza kuamua leo wakatengeneza mahesabu yao wakasema bana, sisi tunahitaji kujenga uwanja. Sawa bana? Kujenga uwanja kwa sababu kwanza nafungua hii football club, ownership ni ya kwangu, bank account ni ya kwangu, decisions za payment nazifanya mwenyewe, hasihitaji kwenda kwenye public ku seek for opinion. Umeshaelewa?
Ndio.
Na kwa maana hiyo naweza kusema sasa naweza kuchukua mkopo nikajenga uwanja wa watu 10,000. Sawa bana? Kwa sababu najua naweza kufocus mapato yangu, matumizi yangu, nika service ule mkopo au nikatumia resources zangu kujenga.
Ndio.
Assume kwamba sikopi. Kwa hiyo kwa muktadha huo nafasi ya investment, umeona Azam it's easy, wanaweza kuamua tukajenga uwanja, siku ya pili wakafanya decision.
Haya, utakuja kutupa hii njia ya tatu ambayo unasema ni mchanganyiko wa wanachama na
Umeona? Yes.
Na mwekezaji, na wakati anatupa hiyo KP, mimi nitakachotaka kufahamu kwake kwa timu kama Real Madrid ambazo amezitaja, ambazo
mwekezaji.
Na Barcelona.
ni wanachama 100%, kuna namna ambayo wameweza kufanya ku accommodate wawekezaji ama hata kwao hawatoi kabisa nafasi kwa wawekezaji?
Wawekezaji. Maana wanapataje hela?
Sawa.
Feti?
Tutakuja kuyasikia yote hayo. Tuko na Tei ambayo of course yeye ndo anatulink kutoka huku Kigamboni na studio. Good morning, hii ni Power Breakfast.
Hiyo ni added advantage na haihitajiki.
Engineer, mimi
Haihitajiki.
Umeelewa?
nataka kujua kitu kimoja.
Ngoja nimalizie hapa.
Okay.
Idara zilizokuwa pale kwenye football club ni idara moja tu ambayo inaweza kuwa inakulazimu uwe na background ya mpira. Ni idara inaitwa idara ya mashindano, competition committee, competition department au director of competition. Huyo ndo ana manage mashindano kwamba club inashiriki ligi kuu, inahitaji kwenda, inahitaji kucheza muda fulani, inahitaji kuhudhuria vikao vya technical meeting vya namna hii, nahitaji kukaa na technical bench nijue requirements zao.
Ratiba zimekaaje?
Huyo ndo mtu peke yake ambaye anatakiwa na background ya football.
Kujua mpira vizuri.
Kwa hiyo ukitazama 90% ya idara zilizokuwa kwenye football club hazihitaji background ya football.
Sasa mimi Masudi nilikuwa nataka kujua motisha aliyopata engineer wakati anafanya mageuzi katika idara ya digital. Nini kilikupelekea kuona kwamba ule utaratibu tuliokuwa nao zamani wa klabu kama klabu kuendesha arts zake zenyewe, na ukaona ipo haja sasa ya kutengeneza department yenye timu kubwa? Maana nimeona recruitment yako kwa Privadinho, Alikamwe na vijana
Alwatan.
na of course tunaona matokeo. Nataka kupata motisha ipi ilikufanya wewe wakati unakwenda kufanya mabadiliko katika department ya ukaanza kusupport vijana wenye influence kama
Hizo zote hizo zinaangukia kwenye mode of revenue generations.
okay.
Hizi digital platforms sasa hivi ni sehemu ya kutengeneza pesa kabisa kabisa.
Source of income.
Na kitu cha pili, hizo source of revenues moja wapo ni digital.
Okay.
Kwa hiyo usipofanya investment kwenye digital, kuwa na equipment, kuwa na manpower, maana yake utapoteza revenue.
Ndio.
Kwa hiyo YouTube yetu sasa hivi iko na either ya pili au ya tatu katika trend za sports platforms.
Katika trend za sports kwa Afrika au
Yes. Kwa Tanzania
Ya Tanzania.
kwa Tanzania?
tunazidiwa na digital nafikiri ya makampuni makubwa mawili.
Kwa hiyo tunakwenda, bado hatujafika na sisi kwenye ile level yetu, kuna vitu tunaviweka ili tufike pale.